Kufuatia kupungua kwa migogoro ya wakulima na wafugaji mkoani Morogoro, Waziri wa Mambo ya Ndani Mwigulu Nchemba amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuwachukulia hatua wahusika watakaokuwa wakiendelea kufanya uhalifu huo na kuacha kuhusisha makundi ya wakulima na wafugaji wakati kosa limefanywa na watu wachache. Taarifa ya Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Akiongea na watumishi wa Wizara ya Mambo ya Ndani wa mkoa wa Morogoro ambao ni jeshi la polisi, magereza, uhamiaji na zimamoto, ambapo Waziri Mwigulu Nchemba amesema kuwa badala ya migogoro hiyo kupungua, kumekuwa na matukio madogo yanayofanywa na baadhi ya watu wachache kwa maslahi yao binafsi na kuhusisha jamii ya wakulima na wafugaji.
Kwamba kosa likifanywa na mmoja wao lisiwe kosa la kundi zima. Nilishaelezewa kama lile kosa lisiwe la wafugaji wote, yule aliyefanya vile afikishwe katika mkono wa sheria. Na hivyo hivyo kuna vijikundi vingine vilikuwa vinajitokeza vya wakulima, wanajitengenezea tu, wakijua Krismasi imekaribia, basi wanashikilia mifugo, wanajua wafugaji watatoa fedha haraka. Ikitokea watu wawili watatu wakafanya hivyo, lile lisichukuliwe kuwa ni kosa la wafugaji la wakulima wote. Kwa hiyo ni kosa la wale waliofanya hivyo na wafike katika mkono wa sheria.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Ulrich Matei amesema kuwa licha ya hali ya mkoa huo kuwa shwari, bado kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa tishio, ambapo ni pamoja na mapigano ya wakulima na wafugaji na ajali za barabarani, huku idara ya uhamiaji mkoa wa Morogoro ikikabiliwa na changamoto ya vitendea kazi, nyumba za watumishi na ofisi za uhamiaji, ambapo mpaka sasa mkoa una ofisi mbili katika wilaya ya Kilombero na ya mkoa wa Morogoro.
Tuna tatizo pia la resources kwa ajili ya umeme, matumizi ya umeme kwa askari na makambi yetu. Mengine ni madai ya askari ambayo ni muda mrefu nayo pia haipo. Lakini matishio makubwa ya usalama katika mkoa wa Morogoro ni migogoro wakulima na wafugaji, wakulima kwa wawekezaji, wafugaji kwa wafugaji na wakulima kwa wafugaji. Ajali za barabarani kama tulivyosema kwenye highway, lakini tunapambana nazo kwa usiku na mchana.
Idara ya uhamiaji mkoani Morogoro hatuna nyumba yoyote ya kuishi askari wa uhamiaji. Tuna upungufu wa vitendea kazi, haswa magari. Mpaka sasa mkoa mzima una gari moja tu linalofanya kazi, na gari hilo inakuwa vigumu kutembelea wilaya zote na kufanya kazi.
Kisa Mwepiana, Channel 10.